Akanipa ufunuo kwamba bilionea Msuya mke wake hatahukumiwa, hatakuwa na hatia kulingana na kesi inayomwandama. Na Roho wa Bwana akanisafirisha kwenye ulimwengu wa roho, akanisafirisha na kunionyesha mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11, wa 12, akanipeleka mwaka mwingine. Ndipo nikaona amesimama kwenye kizimba. Kwenye kizimba hicho jaji amekaa pembeni anatangaza hukumu. Kwa hiyo hukumu yake itakuwa mwaka 2024. Nikaona mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu naona hauingii, lakini ndani ya mwezi wa pili naona hukumu mama bilionea Msuya akihukumiwa. Lakini hukumu yake Mungu akaniambia, mwanamke huyu nimemfutia mashtaka yake yote. Yesu apewe sifa, ndugu zangu wa Tanzania. Leo tarehe 17 ya mwezi wa 6 2023. Sasa hivi ni saa 7, saa 8 kasoro. Saa 8 kasoro. Tumetoka gereza la Segerea kwa ajili ya kwenda kumsalimia mume wake na Tumaini Wakawaka. Tukiwa pale gerezani, Emmanuel Mbasha akaniambia tuende tukamsalimie mke wake na bilionea hayati Msuya. Kwa hiyo tukaenda pale kwenye gereza la wanawake tukamsalimia na kumpa zawadi. Baada ya kumsalimia akatuambia tarehe 19 ya mwezi wa 6, yaani Jumatatu ijayo, atakuwa kesi yake inaanza kusikilizwa mfululizo Mahakama Kuu. Baada ya mazungumzo hayo, wakati narudi leo, Mungu akanipa ufunuo kwamba bilionea Msuya mke wake hatahukumiwa, hatakuwa na hatia kulingana na kesi inayomwandama. Na Roho wa Bwana akanisafirisha kwenye ulimwengu wa roho, akanisafirisha na kunionyesha mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11, wa 12, akanipeleka mwaka mwingine. Ndipo nikaona amesimama kwenye kizimba. Kwenye kizimba hicho jaji amekaa pembeni anatangaza hukumu. Kwa hiyo hukumu yake itakuwa mwaka 2024. Nikaona mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu naona hauingii, lakini ndani ya mwezi wa pili naona hukumu mama bilionea Msuya akihukumiwa. Lakini hukumu yake Mungu akaniambia, mwanamke huyu nimemfutia mashtaka yake yote, hataonekana hatia kwenye mashtaka yaliyomsababisha akakaa jela na kwenda kusimama kotini. Mimi mchungaji wa taifa Nabii Mikaya ninatangaza kufuta mashtaka yanayomhusu mke wa bilionea Msuya. Maana Mungu ameniambia kila ulimi na kila mipango inayofanyika ili mama huyu awe na hatia, Mungu amesimama na amevunja mipango hiyo, na mwanamke huyu mke wa bilionea Msuya atasimama kuwa huru kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya. Leo tarehe 17 kama unavyoona, tarehe 17 ya mwezi wa 6 2023, siku ya Jumamosi, nimetoka gereza la Segerea nikiwa na Emmanuel Mbasha pamoja na mtumishi mwingine wa Mungu anaitwa Baraka. Tulienda kumuona mme wake na Tumaini, yani Wakawaka. Wakawaka. Kwa hiyo mume wake yuko pale jela, Tumeenda kumwona pale na nimerudi na unabii huu kutangaza hati ya mashtaka ya mke wa bilionea Msuya imefutwa. Naitwa mchungaji wa taifa. Unabii huu utatimia. Hakuna kuroga, hakuna kuharibu, maana ni kinywa cha Bwana kimenena haya. Shalom, shalom.